Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bijahi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mursalin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil nabiyyin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Amma ba'd, qala Allahu tabaraka wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu udhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'atkum junudun fa arsalna alayhim rihan wa junudan lam tarawha wa kana Allahu bima ta'maluna basir. Wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Maashara almuslimin, ama baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwanza kabisa twarejesha shukurani za dhati kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake kutujalia tukawa Waislamu sisi ni wenye kuipata salatul maghrib kwa wakati na kwa jamaa. Ni shukurani kubwa. Jambo la kwanza tutakaniwa tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika tumshukuruni Mwenyezi Mungu kwa neema zake nyingi sana ambazo Mola ametuneemesha. Kwa hakika hatuwezi kuzihisabu, kama alivyosema mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, lau mutazihisabu neema za Mola kwa hakika hamuwezi kupata idadi ya zile neema za Mwenyezi Mungu. Na ikiwa limesemwa na Mwenyezi Mungu, basi usiweze kujaribu kwa ati wataka kuzihisabu neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa hakika huwezi kupata idadi yake. Na pia si vizuri kwa Mwenyezi Mungu ashakwambia kwamba ukizihesabu neema za Mwenyezi Mungu huwezi kupata idadi yake. Kilichobakia kwa Muislamu ni kuweza kusema alhamdulillah bini'matihi tatimu salihat, aweze kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa zile neema alizojaaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika kumshukuru Mwenyezi Mungu ndio pale Utakuta kuna matunda mingi sana na kuna faida nyingi sana utazipata, na kila leo utakuta wewe utakuwa uko katika neema za Mwenyezi Mungu waogelea kwa sababu ya ile shukurani yako kila wakati. La in shakartum la azidannakum, Mwenyezi Mungu mwenyewe atuambia, lau mutanishukuru kwa neema ambazo mimi nawanyoshea, lau mutanishukuru kwa neema ambazo kwamba nawapa, basi Mwenyezi Mungu amechukua ahadi atuambia la azidannakum, basi na mimi nitawazidishia. Kitu muhimu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zote ambazo umejaaliwa na Mwenyezi Mungu, umepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi wewe sema alhamdulillah, mshukuru Mola wako kwa hizo neema. Na maal asaf ni wachache mno ambao hurejesha shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, wa qalilun min ibadi yashkur, ni wachache ambao watakaa na mazingatio na kufikiria zile neema za Mola, alafu wakakaa wakasema alhamdulillah, yani wakamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaneemesha, kwa kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amewanyoshea maisha yao. Wa qalilun min ibadi yashkur, katika sisi Waislamu na binadamu huwa ni wachache mno ambao humshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haki ya kumshukuru huwa ni wachache mno. Kwa hiyo na sisi insha Allah Taala twatakaniwa tuingie katika wale wachache wenye kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tupate mazidi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia tupate saada hapa duniani na tupate saada kesho akhira mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya kudumu katika kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwa wingi. Maashara almuslimin, ama kwa hakika muhadhara wetu hunu wa leo, mada ambayo tutaka tuizungumzie katika kukumbushana kama tulivyohusiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tulivyoambiwa na Allah Jalla Jalaluhu, fadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin ballighu anni walau aya. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia. Basi na sisi tukaona kwa leo tutekeleze amri ya Mwenyezi Mungu pamoja na amri ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, huku tukitekeleza na tukimuomba Mwenyezi Mungu kwa haya ambayo kwamba twayafanya, basi twamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani yake ayatilie ikhlas, iwe twayafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na iwe pia ni sababu ya umma kuongoka, kwa sababu umma wahitaji kukumbushwa, umma wahitaji kupewa dawa kila wakati, na hizi nyoyo hizi huwa zinakufa, hizi nyoyo hizi huwa zinashika kutu, lakini ule msasa wa kuondosha kutu zile, lakini pia na kule kuziuhisha nyoyo hizi ni katika dhikrullah, katika kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kupata maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili hiyo tukawa ni muhimu katika kukumbushana, ni muhimu katika kuelezana, ili zile nyoyo tuzirejeshe kwa Mwenyezi Mungu na ili zile kutu ziondoke, iwe ni sababu ya sisi kuweza kumfikiria Mwenyezi Mungu kila wakati na kuweza kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili hiyo tukaona katika mada ambayo kwamba tumependelea tuizungumze, tuzungumzie pamoja na kutahadharishana kuhusu majeshi wa Ibilisi, kwamba majeshi ya Ibilisi, yule Ibilisi alayhi lana, Huwa ana maaskari wake na ana majeshi wake. Hao maaskari wake na hao majeshi wake ndio tumependelea tujaribu kufafanua ili kuwaeleza ifahamike na ieleweke ni kina nani ambao wakifanya mambo fulani watakuwa ni katika majeshi wa Ibilisi, ni katika maaskari wa Ibilisi. Kabla ya kuingia huko, ndugu zangu wa Kiislamu, ni sharti tufahamu katika zile ada za kibinadamu na zile dasturi za kibinadamu kwamba mwanadamu huwa tuna ada sisi kadiri ya Mwenyezi Mungu anavyokukundulia katika maisha yako, akakufungulia maisha yako, ndio kadiri mwanadamu yule hutafuta watu ambao watakuwa karibu yake. Watu wale, hao watu ambao watakuwa karibu yake ni kwa ajili ya kuwatuma yeye awatume, ni kwa ajili watu wale wamsaidie, ambao watu wale kwa lugha ya Kiarabu ndio tunawaita junud, junud, maaskari au majeshi. Wewe mchunguze mtu yoyote ambaye maisha yake yalikuwa chini, alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maisha yale akaja akayatengeneza kiasi fulani kidogo kidogo, akawa yule mtu anakuwa, akawa yule mtu anapata, akawa yule mtu Mwenyezi Mungu anamfungukia, aje awe kuanzia alikuwa ni mzee wa mtaa mpaka sasa akawa ni kansela, akaja akawa ni mbunge, akaja akawa ni gavana na kuendelea juu. Utakuta kila akipanda na ndio anatafuta watu wawe karibu na wao, na yeye wale watu wanaitwa junud, maaskari wake au majeshi wake, kwa sababu ya kule kupanda. Wewe angalie matajiri ambao si viongozi katika serikali, ni matajiri tu, lakini hebu pitia katika nyumba zao, ndio utakapoona wale watu kadiri ule utajiri namna walivyo nao, ndio kadiri wale watu walivyotafuta watu, wale matajiri walivyotafuta watu wa kuwahami na kuwalinda, mpaka viumbe ambavyo kwamba si binadamu, lakini pia ataviweka katika geti lake au katika nyumba yake kwa ajili ya kumlinda ili asipatikaniwe na kitu kibaya, na ataajiri watu tofauti tofauti kwa ajili ya kuwatuma watu wale ambao hao wote wanaingia katika sampuli ya junud, ya maaskari wake, majeshi wake, mursalun, watu ambao yeye yuwatuma. Kwa hiyo hao watu tunawaita aljunud, majeshi. Kila unapopanda, unapokuwa mtu mkubwa, na wewe karibu yako unatafuta majeshi. Ndio pale utakuta mtu akitembea ana watu wanamlinda, akiingia huku na kule ana watu nyuma yake wanamlinda, kwa kulingamana na kile cheo alicho nacho. Na mifano ya watu wakubwa ni mingi, lakini tukiangalia kilma cha junud, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'anul Karim amekizungumzia mara ngapi na amekizungumzia vipi kilma cha junud? Utakuta kimezungumzwa mara nyingi sana, na Mwenyezi Mungu ameeleza habari ya watu wengi sana kilima hiki cha junud, maaskari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Al-Qur'anul Karim katika Suratul Baqara aya ya 249, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumwelezea Talut asema, falamma fasala Talutu biljunud. Kilma cha junud hapa kimetumika kwa huyu Talut. Falamma fasala Talut biljunud, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakitumia katika kilma cha junud kwa Talut. Talut alikuwa ni mtu mkubwa na alikuwa na maaskari zaidi ya, alikuwa na majeshi Wafuasi wake wale watu karibu zaidi ya 80,000, zaidi ya 80,000 maaskari. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aeleza kuhusu hao maaskari pamoja maaskari wa Talut, falamma fasala Talutu bil junud. Na katika kisa cha Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam, Suleiman ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa ufalme mkubwa sana pale alipoomba Nabii Suleiman akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbi habli mulkan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuomba unipe mimi ufalme, ufalme ambao kwamba la yambaghi li ahadin, hatokuja kupata mtu mwingine yoyote, yani zaidi yangu mimi. Na wewe ukiangalia tu katika historia na katika tarehe za kimaisha utakuta mfalme mkubwa aliyekuwa na utajiri mkubwa ambaye hajawahi kufikiwa utajiri wake. Waje watakaokuja, wamiliki watakaomiliki, lakini hakuna mtu ambaye kwamba atamfikia Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam kwa maaskari na kwa majeshi na kwa ufalme. Wewe kuanzia Nabii Suleiman afe, uchukue ulimwengu wa kule, njoo mpaka katika ulimwengu huu wetu sasa hivi, angalia ni nani ambaye kwamba amemiliki, ni nani ambaye kwamba ana maaskari na majeshi na kila kitu kumliko Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam. Nani ambaye sasa hivi wamiliki upepo? Miliki utakachomiliki, lakini hauna uwezo wa kumiliki upepo. Nabii Suleiman alikuwa akimiliki upepo. Nani ambaye sasa hivi wamiliki, yani majini wote wa ulimwenguni wanamsikiza yeye? Nani? Hakuna. Nani ambaye sasa hivi wasikilizwa na mdudu tungu yule? Hakuna. Lakini Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam katika ufalme wake alikuwa katika ufalme wake amekusanya kila kitu, na kwa kuwa ni mfalme na amekusanya kila kitu, na Mwenyezi Mungu akamjalia ikawa yuwasikia lugha za kila mnyama, yuwasikia Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam. Ikiwa ni chungu yuwazungumza yule mdudu tungu yule, akawa yuwazungumza, Nabii Suleiman husikia lugha zao na akasikia wanachozungumza kitu gani. Hata siku moja, safari moja, Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam alipokuwa yuwatembea yuwapita, mara ghafla akawasikia wadudu chungu wanaambiana na kupeana mawaidha, wakisema, yule mmoja amwambia wenzake, yule mkubwa amwambia, ya ayyatuha namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Suleiman wa junuduhu wa hum la yash'urun, ingieni haraka haraka kwenye majumba yenu, Suleiman na jeshi lake wanakuja, wasije wakawasagasaga Nabii Suleiman pamoja na maaskari wake, na nyinyi hamtambui. Ingieni katika majumba yenu. Nabii Suleiman kwa kuwa ni mfalme na amepewa lugha zote za kuweza kusikia kila kitu, fatabassama dhahika min qawliha, Nabii Suleiman akawa yuwafurahi, akawa yuwatabasamu kwa kuwa amewasikia wale wanyama wakiambiana udkhulu masakinakum, akawasikia. Kwa hiyo Nabii Suleiman alikuwa ni mfalme, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuelezea hiki kilima cha al-junud, Mwenyezi Mungu akieleza kumweleza Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam, Mwenyezi Mungu asema wahushira li Suleimana junuduhu min aljinni wal insi wat-tayr wa hum yuzaun. Nabii Suleiman, kilima cha junud, tukizungumzia kilima cha junud katika Qur'ani kilivyoelezewa Nabii Suleiman, kikaelezwa kumuhusu Nabii Suleiman alipokusanya ama alipokusanyiwa Suleiman majeshi wake kutokamana na majini, kutokamana na binadamu, kutokamana na ndege, wote hao ni majeshi wake junud. Angalia, watwair na ndege pia, kumbe walikuwa ni junud wa Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo Nabii Suleiman akakusanyiwa majeshi wake minal jinni, kutokamana na majini, wale insi na binadamu, watwairi na ndege pia walikuwa ni maaskari na ni majeshi wa Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam. Wote hao wakakusanywa kwa Nabii Suleiman. Kwa Kwa hiyo kilima cha junud kikawa kimetajwa kwa Nabii Suleiman kulingamana na ufalme wake alionao, na Mwenyezi Mungu akamjaalia akawa na maaskari na majeshi tofauti tofauti. Kilima hiki cha junud Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an pia amekitaja katika Suratul Ahzab, Mwenyezi Mungu aya ya 9, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika zile vita vya Khandaq, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu udhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'atkum junudun fa arsalna alayhim rihan wa junudan lam tarawha wa kana Allahu bima ta'maluna basir. Mwenyezi Mungu awakumbusha waumini, awakumbusha Waislamu, akiwaambia wakati wa vita vya Khandaq Allah Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha nusura yake, akateremsha junud, majeshi, maaskari. Sasa Mwenyezi Mungu awakumbusha Waislamu, aambia udhkuru ni'matallahi, kumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu. Siku zote mtu akineemeshwa hukumbuka ile neema. Kwa hiyo kumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Udhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'atkum junudun, zama majeshi yalipowajilia nyinyi, fa arsalna alaihim rihan, na tukawateremshia pia upepo. Upepo ulikuwa pia ni katika maaskari wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa junudan lam tarawha, na tukateremsha wa junudan lam tarawha, na tukateremsha maaskari au majeshi ambao kwamba hamuku yaona. Kwa hiyo kilma cha junud ni kilma ambacho kwamba katika Al-Qur'anul Karim Mwenyezi Mungu amekieleza sana sehemu tofauti tofauti, sehemu mbalimbali. Mwenyezi Mungu hiki kilma cha junud Mwenyezi Mungu amekieleza, na kila mtu anapokuwa amepanda na anapokuwa ni mkubwa na anapokuwa ni mfalme na anapokuwa na utawala, basi huwa na maaskari wa kumuhami na kumlinda mtu kama yule. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumweleza Firaun, Mwenyezi Mungu asema faatba'ahum Firaun bijunudihi, wakamfuata wao Firaun kwa majeshi yake. Faghashiyahum min al-yammi ma ghashiyahum faatba'ahum, tukamfuatisha Firaun na majeshi yake, majeshi ya Firaun yakamfuata Firaun, wakazama katika mto. Hal ataka hadithu junud, je, imekujia wewe habari ya wale majeshi ya maaskari? Kwa hiyo utakuta kilma cha junud ni kilma ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'anul Karimu amekitaja Mwenyezi Mungu kilma cha junud. Junud ni maaskari, ni majeshi, watu ambao kwamba wanakuhami wewe na ambao wewe unawatuma, unawatumia katika kukufanyia kazi zako unazozitaka. Junud, maaskari. Lakini pia ikiwa kilma hicho kimetajwa huko, lakini Mwenyezi Mungu pia Subhanahu wa Ta'ala na yeye pia Allah ana maaskari. Kama katika Al-Qur'an Mwenyezi Mungu katika mifano ambayo tumepiga ya kina Nabii Suleiman walikuwa na maaskari na majeshi, kina Firaun walikuwa na maaskari na majeshi, Talut alikuwa na maaskari na majeshi, na Mwenyezi Mungu akataja sehemu kadha wa kadha kwamba akaeleza kuhusu maaskari majeshi. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye pia ana majeshi, ana maaskari. Kama vile mwanadamu akipanda cheo, mwanadamu akiwa mtu mkubwa, utafuta maaskari, utafuta majeshi, na pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye ana maaskari wake na ana majeshi wake. Mwenyezi Mungu atuambia walillahi junudu samawati wal ardh, na ana Mwenyezi Mungu maaskari mbinguni na ardhini. Mwenyezi Mungu ana maaskari huko mbinguni, kuanzia wingu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne mpaka kumalizia huko. Allah Subhanahu wa Ta'ala ana maaskari wake. Wingu zote hizo zimejazwa maaskari wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Njoo katika ardhi huko pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeneza maaskari wake, walillahi junudu samawati wal ardi wa kana Allahu azizan hakima. Lakini pia Mwenyezi Mungu, ikiwa mwanadamu ana maaskari, Vipi kaifu Allah subhanahu wa ta'ala akose maaskari? Mwenyezi Mungu ndio aula. Mwenyezi Mungu ana maaskari na yeye pia mbinguni na ardhini. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asimulia asema, fa anzala Allah, katika ile hijra ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ilipokuwa bwana Mtume afanya hijra ya kutoka Makka kuelekea Madina, yeye na sahibu wake Saidina Abu Bakar, Saidina Abu Bakar radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa ameingia katika pango, Allah Subhanahu wa Ta'ala aeleza asema, fa anzala Allahu sakinatahu, Mwenyezi Mungu akawateremshia utulivu alaihi, kwa Mtume wa sallam, wa ayyadahu, na Mwenyezi Mungu akamtilia nguvu Rasulullah bijunudin, kwa maaskari lam tarauha, maaskari ambao kwamba hawakuwaona. Wajaala kalimata alladhina kafaru sufla wa kalimatullahi hiya al-ulya, kilima cha wale waliokufuru kikawa kiko chini, lakini kilima cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kikawa kiko juu. Allahu azizun hakim, Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu, mwenye hikma. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye pia ana maaskari wake, alikuwa akiwateremsha maaskari hao kwa Waislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ana maaskari wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maaskari wa Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna anayewafahamu. Wakati mwingine wewe huwezi kuwafahamu maaskari wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe yuwajua maaskari wake. Yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwajua maaskari wake. Ndio ile Qur'ani yatuambia, wama ja'alna ashaban nari illa malaika wama ja'alna iddatahum illa fitnatan lilladhina kafaru liyastayqina alladhina utul kitaba wayazdada alladhina amanu imana wala yartaba alladhina utul kitaba walmu'minun waliyaqula alladhina fi qulubihim marad walkafiruna madha arada Allahu bihadha mathala kadhalika yudhillu Allahu man yasha'u wa yahdi man yasha. Allah subhanahu wa ta'ala tuambia, wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, na hakuna ambaye kwamba atawafahamu maaskari wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala illa hu, isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndiyo mwenye kuwafahamu maaskari wake. Yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio mwenye kuwafahamu maaskari wake, yuwajua mwenyewe Mwenyezi Mungu maaskari wake pale alipowaweka, pale ambapo kwamba yuwatuma. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, Mungu ndio mwenye kuwajua maaskari wake. Na huenda ikawa wewe mwenyewe hapo ulipo, hivyo viungo vyako ni maaskari wa Mungu, hivyo viungo vyako ni maaskari wa Mungu. Mkono wako huu inawezekana nikawa ni askari wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huo huo mkono wako ukakutoa roho. Sikio lako laweza ikawa ni maskari wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wewe hujui kwamba sikio lako ni maskari wa Mwenyezi Mungu, ufahamu. Mguu wako waweza ikawa ni maskari wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe hujui kwamba mguu wako waona ni wangu, miliki yangu, lakini kumbe mguu huo ni katika maaskari wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale utakapomuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala na akakasirika Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, aweza kukasirika kwake, aweza akautumia mguu wako ambao ni maaskari wake kwa ajili ya kukudhuru wewe na kukusumbua wewe. Usitoke nyumbani, usiende popote, na ikawa huwezi kutoka nyumbani, huwezi kwenda kibaruani, huwezi kwenda kwenye shughuli yoyote, ukabakia pale pale nyumbani. Mungu akuone ujeuri wako wewe, akuone nguvu zako wewe, akautumia mguu wako ikawa wakuuma mguu ule, huwezi hata kuenuka wewe. Ni maaskari wa Mwenyezi Mungu. Wewe mwenyewe viungo vyako vyote ni maaskari wa Mwenyezi Mungu. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, hakuna anayejua maaskari wa Mwenyezi Mungu isipokuwa yeye tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe angalia namna Mwenyezi Mungu alivyo na maaskari wengi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ana majeshi wingi, ana maaskari wengi. Wakati ule yule Abraha pamoja na majeshi wake akijiona ana nguvu, akachukua ndovu ambao ndovu wa kisawa sawa, aenda kuivunja Alkaaba. Wakakimbia wale wenye kuilinda Alkaaba, hatumuwezi manake. Abraha ikawa yuwaja na jeshi na mandofu, Yuenda kuivunja Alkaaba. Mwenyezi Mungu alifanya nini? Angalia, hata ukisoma Al-Qur'anul Karim, ndovu ambaye ni mkubwa, ambaye ndovu wale walikuwa wana nguvu kabisa kwenda kuivunja Alkaaba, lakini Mwenyezi Mungu aeleza kama kuonyesha kwamba ukubwa wake na kwamba nyinyi hamujui bana, naweza nikawatumilia kitu kidogo tu, hicho kitu kidogo kikaja kikauharibu ulimwengu mzima, kusionekaniwe kama kulikuwa na ulimwengu. Kitu kidogo tu. Soma Alam Tara ile, Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil. Mwenyezi Mungu akwambia, je, hebu nipe habari wewe, habari uliona, kaifa faala rabbuka, vipi Mwenyezi Mungu alifanya Mola wako bi ashabil fil, wale wenye ndovu aliwafanya nini? Alam yaj'al kaidahum fi tadlil, kitimbi chake chao cha kutaka kwenda kuivunja Alkaaba, Mwenyezi Mungu hakukidhalilisha, hakukipoteza, hakukiharibu haribu. Wa arsala alaihim tayran ababil, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawateremsha nyuni. Tayran sio mijindege wakubwa, hapana. Tayran nyuni, wenyewe wanasema visigi. Nyuni ni kama vile visigi. Tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil, wakawa wale nyuni wameshika vijijiwe vya udongo, wakawa wanaviangusha vile vijiwe. Faja'alahum ka'asfin ma'kul. Angalia maskari wa Mwenyezi Mungu namna walivyofanya kazi ya Mungu. Faja'alahum ka'asfin ma'kul, wale mandovu pamoja na majeshi ya watu wakafanywa ka'asfin ma'kul, kama nyasi zilioliwaliwa zikatafunwa tafunwa alafu zikatemwa. Mungu alivyowafanya. Ndio ujue Mwenyezi Mungu hachezei. Mwenyezi Mungu ana maaskari wengi. Yule nani yule Namrud, kama sikosei, yule ambaye alikuwa mutakabir, alikuwa akifanya kibri, ima Namrud ama bwana fulani, Namrud ama Karun, lakini alikuwa mutakabir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampelekea kijimdudu fulani kikamwingia kwenye sikio lake, kikaenda mpaka kwenye bongo lake, ikawa kile kijimdudu kikawa chapiga kelele mle ndani, chalia sum. Kila kikilia yule bwana apata dhiki, amwambia askari wake aliyoko nyuma yake, hebu nipige. Akupigwa kidogo, akipigwa yule mnyama hutulia. Akikaa muda yule mnyama hupiga tena makelele, akaanza kulia, akaanza kulia, nipige, akupigwa kidogo. Akipigwa na kofi bado yule mnyama yualia. Sasa huchukuliwa kiatu, akapigwa kiatu kile, pigwa kiatu cha nguvu, ndio yule mnyama tu. Basi ikawa imeendelea hivyo, kila yule mnyama akipiga kelele katika kichwa chake ndio kupigwa tena kisawasawa, mpaka ikawa mauti yake akafa. Maaskari wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ametuma kijimdudu tu askari, kikaingia katika kichwa chake, kikawa cha mshawishi cha lia, basi ikawa kidudu hicho ndio mauti yako yatatokea. Wama ya'lam junuda rabbika illa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walillahi junudu samawati wal ardh. Ikiwa mwanadamu humiliki majeshi na maaskari, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye ana majeshi mengi sana. Mwenyezi Mungu ana majeshi mengi sana, lakini sisi hatuwajui majeshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila unapotembea watembea na kuna majeshi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Wewe mwenyewe hapo ulipo, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea majeshi ya kukulinda. Kuliani kuna askari na kushotoni kuna maskari na huwaoni, lakini wamewekwa kwa ajili ya kukulinda maskari hao. Yahfadhunahu min baini aidihim, wanawahifadhi wao kuliani kwao na kushotoni kwao maaskari wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu amekuwekea wewe. Kwa hiyo maaskari wa Mwenyezi Mungu ni wingi sana, junudu rabbika, majeshi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yeye pia Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yeye pia ana maaskari wengi, lakini sisi maaskari wa Mwenyezi Mungu hatuwaoni. Maaskari wa Mwenyezi Mungu sisi hatuwaoni. Zile mbingu zile tunazoziona, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ameweka rujuman lishayatin, rujuman lishayatin. Pale hawa mashaitani hawa wana tabia ya kutoka na kwenda kusikiliza siri kule, Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huenda katika pambizo za mbingu wakaenda wakakita kambi kwa ajili ya kupata siri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu wazichukue siri hizo waje nazo mpaka kwa waganga, wape wale waganga waanze kudanganya danganya watu. Sasa ile mbingu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akaika rujuma, vimondo lishayatin, kwa ajili ya mashetani. Waweza ukaona nyota tu ukasema ile nyota iko pale imeketi, kumbe si nyota, ni maaskari wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale shetani anapotaka kupita zaidi, ile nyota ukaiona imetoka imeenda shwaa na ikamwaga moto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuamteketeza yule jini na yule shetani, yuambiarusha kabisa, yuamteketeza kwa sababu ya vile vimondo majeshi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mbingu nzima hii imetandizwa na maaskari wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mtu ambaye ataweza kupita kwenda mbinguni kule ila kiumbe ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekipa idhini, hiki ni cha mbinguni, kitoke mbinguni kije ardhini kwa ajili ya kutumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio waweza kufanya hivyo. Ama kiumbe chingine chochote ambacho hakijapewa ruhusa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufika kule, hakina uwezo wa kuweza kuikurubia ile mbingu, hakina uwezo kabisa. Sababu gani? Mwenyezi Mungu ameweka. Hawa mashetani mwanzo walikuwa wakicheza, wakienda mpaka mbinguni wakiingia, nasema kunna lamasna samaa, tulikuwa tukienda tukigusa ile mbingu, tukienda tukigusa ile mbingu, tukiteza kule, lakini fawajadnaha mulat harasan shadida wa shuba. Sasa hivi mbingu ile ile ambayo kwamba tulikuwa tukienda tukigusa, fawajadnaha, hivi sasa tumeipata ile mbingu muliat, imejazwa, muliat shadidan, muliat harasan shadidan, imejazwa walinzi ambao hao ndio maskari junud wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, harasan shadidan wa shuhuba, wakali mashupavu maaskari sasa hivi wamejaa huko mbinguni. Kwa hiyo hatuwezi tena kwenda kuigusa ile mbingu. Hawa majini wenyewe wasimulia, wasema hatuwezi tena kwenda kule mbinguni na kwenda kuigusa na kuteza kule mbinguni na kusikiliza habari za mbinguni, hatuwezi tena. Kwa sababu gani? Allah Subhanahu wa Ta'ala mbingu sasa ameiwekea ulinzi, ameijaza maaskari wake. Hatuwezi sikufika kule na kwenda kusikiliza chochote miongoni mwa siri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye pia ana maaskari. Kwa hiyo tumeeleza kilima cha junud katika Qur'ani kilikoelezwa, na kuna mabwana wakubwa ambao walikuwa wakimiliki majeshi, na pia tukaeleza kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye pia ana junud, ana majeshi. Lakini na sisi tunapopataka ni hapa kwamba huyu Ibilisi na yeye pia ana majeshi. Ibilisi na yeye pia ana majeshi, ana maaskari. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza kumuhusu Ibilisi na kuwahusu wale majeshi na maaskari wa Ibilisi. Mwenyezi Mungu amewaeleza akatuambia, waburrizatil jahimu lilghawin, moto wa jahannam ukaletwa, ukaonyeshwa, ukawashwa kwa ukali kabisa, kwa ajili lilghawin, kwa ajili ya wale wenye makosa, kwa ajili ya wale watu ambao walikuwa wakimuasi Mwenyezi Mungu, wapotevu. Waqila lahum aina ma kuntum ta'budun, wataulizwa siku hiyo, moto wa jahannam ushaletwa hapo, nyinyi mlikuwa mkimwabudu nani? Sehemu gani mlikuwa mkiabudu? Mkimwabudu nani? Mwenyezi Mungu atuambia asema, min dunillahi hal yansurunakum, hao walikuwa mlikuwa mkiabudu walikuwa wakiwanusuru, au yantasirun, au wenyewe walikuwa wakijinusuru. Mwenyezi Mungu asema fakubukibu fiha hum wal ghawun, wakachukuliwa wakakusanywa kusanywa wakaingizwa katika moto wa jahannam, wapotevu wote, wale wazee viongozi wao wote na wale wenye kutumwa wakakusanywa kusanywa wakaingizwa katika moto wa jahannam. Wa junudu ibilisa ajmaun, na majeshi wa ibilisi pia nao wote wakaingizwa katika moto wa jahannam. Wa junudu ibilisi ajmaun, pia majeshi maaskari wa ibilisi nao pia wakakusanya kusanywa wakaingizwa katika moto wa jahannam.
Kwa hiyo Ibilisi na yeye pia kulingamana na hii aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Ibilisi na yeye ana majeshi, ana maaskari Ibilisi, ambao maaskari wa Ibilisi ama majeshi ya Ibilisi ni wale ambao kwamba Ibilisi huwatuma, nendeni sehemu fulani mkanifanyie kitu fulani, nendeni huku mkafanye kazi fulani, nendeni kule mkafanye hivi, nendeni huku mkafanye hivi. Wale wenye kutumwa na Ibilisi, yeye mwenyewe ameketi, ameweka kiti chake katika maji, juu ya maji amekaa. Sasa kazi yake ni kutuma tu. Wewe utajiuliza, Ibilisi huyu mmoja aweza ni kupoteza huku, ampoteze huyu, ampoteze huyu? La, wajunudu Ibilisi. Ibilisi ujue pia na yeye ana maaskari wake, ana watu wake ambao huwatuma waende wakapoteze poteze, wakaharibu haribu. Huyo Ibilisi. Na imethubutu katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wa sallam, katika hadithi iliyopokewa na Jabir radhiallahu anhu ani nabii sallallahu alaihi wa sallam, Jabir ampokea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema, inna iblisa yadau arshahu, Ibilisi huweka kiti chake ala almai, juu ya maji, huweka kiti chake Ibilisi juu ya maji. Thumma yabathu sarayahu, kisha Ibilisi akakiita kikosi chake ama akakituma kikosi chake, nyinyi nendeni huku mkapoteze watu, nyinyi nendeni huku mkapoteze umma, na nyinyi nendeni kule mkapoteze umma. Faadnahum minhu manzila, ama yule ambaye kwamba daraja yake iko chini na yule ambaye kwamba daraja yake iko juu, adhamuhum fitna, yule mwenye kutia fitna ndio daraja yake iko juu zaidi. Hadithi imepokewa na Imam Muslim. Yule ambaye kwamba atakwenda kutia fitna daraja yake iko juu. Hawa maaskari wa Ibilisi hawa, majeshi wa Ibilisi hawa, wakati sasa Ibilisi ameweka kiti chake juu ya maji, akawatuma wale waenda kufanya kazi zake. Sasa kila mmoja huja akaleta zile habari, mimi nimekwenda nikampata mtu yuwaswali nikamtatiza katika swala yake. Ibilisi humwambia wewe nenda zako kufanya kazi. Yule mwingine atakuja, mimi nimekwenda nikampata mtu yuwafanya kazi fulani, nikamshawishi katika kazi ile nikampoteza. Ibilisi humwambia wewe nenda, hujafanya kazi yoyote. Kila mmoja huja na lake lake, akaeleza. Wale majeshi wa Ibilisi wakaeleza walichokifanya. Ibilisi humwambia nendeni, hamjafanya kazi yoyote, nendeni, nendeni, nendeni. Lakini mmoja atakuja ataanza kumwambia Ibilisi, mimi nimeenda mpaka sehemu fulani nikamkuta mwanamke fulani yuko na mume wake, basi wanaelewana vizuri. Mimi pale nikaenda nikaingiza matatizo matatizo, nikaingiza fitina fitina, mpaka huyu mume akampa talaka huyu mke, wakaachana wakatengana. Ibilisi sasa hufurahi na huyu muda, wewe sasa ndio wastahili kupata shahada, tena shahada ile ya jamia. Wewe ndio umefanya kazi kubwa sana. Yaani yule ambaye kwamba fitna yake ni kubwa zaidi, akienda akiwatia watu fitna, akiwakosanisha watu wakateta, watu wakawa mbalimbali, yule Ibilisi ndio humpenda. Yani yule kiongozi Ibilisi huyo ndio humpenda. Wewe bana ndio umefanya kazi, wafaa kuvishwa taji, wafaa kupata shahada, wewe wafaa kukirimiwa wewe. Yule mwenye kutia fitna. Hawa ni majeshi wa Ibilisi. Sasa miongoni mwa majeshi wa Ibilisi ambao tutawataja ni mashayatini. Tutawataja sampuli za majeshi wa Ibilisi ili tuwafahamu kwamba watu fulani ni majeshi wa Ibilisi, fulani ni majeshi wa Ibilisi, ili tupate kujitambua na sisi tupate kujitahadhari. Miongoni mwa majeshi wa Ibilisi ni ama ashayatini, mashaitani, yani majini hawa mashaitani ambao wao wanasaidia kazi ya Ibilisi katika kutia wasiwasi binadamu na kuwapoteza binadamu. Hawa majeshi hawa mashayatini, mashaitani. Ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, qul a'udhu birabbin nasi Najilinda, sema najilinda kwa Mola wa watu, maliki nnasi, mfalme wa watu, ilahi nnasi, min sharri lwaswasi lkhannasi, kutokamana na shari ya mwenye kutia wasiwasi, alkhannasi, mwenye kurejea nyuma, alladhi, ambaye kwamba yuwaswisu fi suduri nnasi min aljinnati wannasi, kutokamana na majini na binadamu. Kwa hiyo majini, mashaitani hufanya kazi ya Ibilisi, hufanya kazi ya Ibilisi katika kutia wasiwasi, hufanya kazi ya Ibilisi katika kuwapoteza viumbe. Kwa hiyo si sheitani yule mmoja tu ambaye yeye ndio hupoteza yule, kuna yule mfalme, kuna yule kiongozi, lakini kuna shayatin, kuna mashaitani wingi ambao ni watoto wa huyo Ibilisi, na wao kazi yao, majeshi yao wa huyo Ibilisi, wao kazi yao ni kupoteza viumbe, kazi yao ni kuleta fitna, kazi yao ni kuwakosanisha watu, kazi yao ni kuwapoteza watu, hao majeshi wa Ibilisi. Na hata wakati mwingine waweza ukawa uko kwenye swala, wewe uko kwenye swala ukapata mtu yuko kwenye swala, lakini katika swala yake hana khushu, mawazo mingi katika swala yake, utakuta harakati zimekuwa nyingi katika swala yake, utakuta yani wasiwasi umekuwa mwingi. Ni nini? Ni kwa sababu kuna wale junudu Ibilisi. Wale junudu Ibilisi ndio huja wakataka kuwapoteza watu katika ibada zao, katika ibada zao wakataka kuwapoteza watu, wakataka kuwapoteza watu katika amali zao za kheri, ili mradi watu wasiache amali zao za kheri ili wamtii Ibilisi. Sababu Ibilisi ameweka ahadi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale Mwenyezi Mungu alipomwambia, alipokuwa Mwenyezi Mungu ametoa amri na akaikataa amri ya Mwenyezi Mungu, Mungu amwambia nenda, idhhab fa innaka rajim, wewe umelaaniwa, nenda wewe mwana kulaaniwa. Ibilisi baada ya yote hayo, katika ile hiwari baina yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sitokubali mimi nipotee niingie motoni peke yangu. Akamwambia la ughwiyannahum ajmaina, nitawapoteza waja wako wote, nitahakikisha nimewapoteza, au nitahakikisha na mimi nimepata kundi la kuingia nao katika moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia wewe nenda kapoteze, lakini illa ibadi almukhlasina, au isipokuwa wale waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao ni mukhlasin, hauwezi kuwapoteza waja hao. Wale waja wangu, kuna waja wangu, wewe nenda kapoteze, lakini wale watakaokutii ni wako sawa, utaingia nao katika moto, lakini kuna waja wangu wewe huwezi kuwapoteza hao waja wangu hao abadan. Fanya utakavyofanya, lakini huwezi kuwapoteza. Kwa hiyo ni ahadi na ni mkataba ameuweka Ibilisi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Madamu mimi umenifukuza katika rehema zako, na madamu mimi umenifanya mimi ni muovu, basi sawa nifanye muovu, lakini nakuomba kwanza unibakishe mpaka siku ya mwisho, tushakukubalia. Alafu akachukua ahadi nyingine, madamu umenikubalia kwamba mimi nitabakia mpaka siku ya mwisho, basi utambue kwamba mimi nitawapoteza waja wako. Mungu akamwambia nenda kaifanye hiyo kazi, lakini kuna waja wangu wewe huna njia ya kuwapoteza, huwezi kuwapoteza. Kwa hiyo Ibilisi akachukua ahadi kwamba atawapoteza, na kweli Ibilisi sasa hivi ukiangalia namna kazi anavyoifanya ni kazi kubwa sana, hufanya kazi kubwa sana katika kuwapoteza viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika kuwapoteza waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali si yeye tu peke yake, na ana jeshi lake mashayatini, ana jeshi lake ambalo hulitumia na akalituma kwa ajili ya kuwapoteza binadamu, kwa ajili ya kuwapoteza viumbe. Huyu Ibilisi mmoja, Sheitani alayhi laana. Kwa ajili hiyo, miongoni mwa watu ambao kwamba ama miongoni mwa viumbe ambapo kwamba wafanya kazi ya Ibilisi ni majeshi, ni maaskari wa Ibilisi, ni mashayatini kwa jumla. Majini hawa hufanya Kazi ya Ibilisi katika kuwatia viumbe wasiwasi na katika kutia fitna na katika kuwapoteza katika ibada zao, kuwatoa katika toa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watoke wamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni maaskari wa Ibilisi, wanatumwa na Ibilisi katika kuifanya kazi ya kupoteza viumbe. Hawa ni sampuli ya kwanza wenye kufanya majeshi wa Ibilisi, wenye kufanya kazi ya Ibilisi. Sampuli ya pili ambao ni majeshi wa Ibilisi, ni maaskari wa Ibilisi pia, albashar, ni viumbe binadamu. Alladhina ya'maluna fi sharri, ni binadamu ambao kwamba wanafanya katika kazi ya shari. Binadamu wanafanya kazi ya Ibilisi alaihi laana, kazi yao mkutia fitna. Binadamu hawa wanafanya kazi ya Ibilisi alaihi lana, kama Mwenyezi Mungu alivyosema, minal jinnati wannasi, miongoni mwa majini na binadamu. Ina maana miongoni mwa watu ambao kwamba waifanya kazi ya Ibilisi ni binadamu. Kunao binadamu na wao pia wameshika bendera ya kumtumikia Ibilisi alaihi lana, kwamba wao wanapoteza watu, wao wanatia fitna, wao wanadhulumu, wao wanaleta ufisadi katika ardhi, wanaleta ufisadi katika ardhi, wanawaepusha watu kutokamana na njia ya haki, wakiwatoa watu na njia ya haki, wakiwapoteza watu, wakiwapeleka katika njia za batili. Binadamu minal jinnati wanasi, na watu pia kunao ambao kwamba huifanya kazi ya Ibilisi katika kuwapoteza binadamu. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, liyahmilu awzarahum kamilatan yawm alqiyama, watabeba mizigo yao kwa ukamilifu siku ya Kiyama. Hawa wenye kuwapoteza watu hawa ambao kwamba ni binadamu, lakini na wao wanafanya kazi ya Ibilisi katika kuwapoteza viumbe, katika kuwapoteza waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya Kiyama wafanye tu kazi ya Ibilisi, wawapoteze viumbe, wafanye kazi ya kupoteza waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu ambia, nendeleeni, liyahmilu awzarahum, watakwenda kubeba mizigo yao ya madhambi kamilatan, tena kwa ukamilifu siku ya Kiyama. Wa min awzari alladhina yudillunahum, na watabeba mizigo ya wale ambao kwamba wanawapoteza bighairi ilmi, wao hawajui, lakini kwa kazi wanaoifanya, kazi ya Ibilisi ya kuwapoteza binadamu wenzao, wanachukua kazi hiyo, wanafanya kazi hiyo kuwapoteza binadamu wenzao, lakini siku ya Kiyama wana mizigo yao ya madhambi wataibeba, na watabeba mizigo ya wenzao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ala saa ma yazirun, ni uovu mno kwa yale wanayoyafanya, kwa yale ambayo kwamba watayabeba, uovu mno. Kwa hiyo siku ya Kiyama watakwenda kujikuta wako katika matatizo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kufanya kazi kubwa ya Ibilisi alaihi allana. Kwa hiyo miongoni mwa majeshi wa maibilisi wenye kufanya kazi ya sheitani ni katika binadamu. Kuna binadamu wao kazi yao ni kutia wasiwasi wenzao, kutia wasiwasi wenzao. Wewe ulikuwa katika amali za kheri, wewe ni imamu, wewe wafanya ibada, wasomesha, wafanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini utakuta kuna mwanadamu mwenzako yuwa kuendea mbio kwa waganga hatoki, yuwa kuendea mbio hatoki katika kufanyia hasad na kukufanyia sihiri, ili mradi uharibikiwe, uvunjikiwe. Ikiwa ni madrasa ife kabisa, ikiwa ni msikiti usipate watu wa kuswali kabisa, ikiwa ni msikiti pia usipate watu wa kuswali. Ni hasadi. Yule yuwafanya kazi ya Ibilisi, yuwafanya kazi ya sheitani, na hawa wako ni wengi sana mitaani, katika dunia wapatikaniwa sana watu kama hao ambao huifanya kazi ya sheitani. Kazi yao ni kutia wasiwasi fi suduri nnasi, katika nyoyo ya watu. Miongoni Katika jinsia yetu sisi binadamu hufanya wako ambao kwamba hufanya kazi hiyo, ili mradi tu akuharibie amali zako, akuharibie kheri unazozifanya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usizifanye tena. Mwida mtu tulikuwa tukiswali naye hatumuoni tena msikitini. Ukija ukiangalia kiundani zaidi, ni mwanadamu mwenzake, kuna shari fulani aliyefanyia, alimwendea mbio mpaka akakosa kheri fulani, mpaka ikawa sasa ni mgonjwa aswali nyumbani, mpaka ikawa sasa swala haziswali tena, sababu mwanadamu mwenzake amemfanyia hasad. Alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, wanatia wasiwasi katika nyoyo za watu. Na hawa wenye kufanya kazi hii min aljinnati, ni wale majeshi wa sheitani, majini wa nasi, majeshi ya sheitani miongoni mwa binadamu pia ni katika majeshi ya sheitani. Miongoni mwa majeshi ya sheitani ni hawa, hawa nafsi, matamanio haya. Haya matamanio ya nafsi ni miongoni mwa majeshi ya sheitani. Al-ahwa wan-nazawat, haya pia huhesabiwa kwamba ashawat, huhesabiwa kwamba ni kifungu miongoni mwa majeshi ya Ibilisi. Hawa nafsi. Ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia fa amma man tagha, fa amma man tagha, ama mwenye kupotea, wa athara alhayata dunya, na akafuata uhai wa ulimwengu, matamanio yake yakampelekea akapotea, akafuata matamanio ya ulimwengu, ama akatanguliza ulimwengu, fa innal jahima hiya almawa, huyo mtu huyo jahannam yamuhusu, jahannam ndio itakuwa ni mashukio yake huyo, moja kwa moja ataingia katika moto wa jahannam. Mwenyezi Mungu atuambia wa amma man khafa maqama rabbih, na yule ambaye kwamba ataogopa kusimama mbele, kusimama kwa Mola, mbele ya Mola wake mlezi, akawa yuogopa mimi kuna siku ya Kiyama nitakwenda kusimamishwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanaha nafsa anil hawa, na akaikataza nafsi yake, akaizuia nafsi yake anil hawa, kutokamana na matamanio ya nafsi, kwa sababu matamanio ya nafsi ni miongoni mwa majeshi ya Ibilisi. Kwa hiyo mtu akajizuia kutokamana na matamanio ya nafsi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia fa innal jannata hiya al-ma'wa, huyo mtu ataingia peponi, mashukio yake huyo mtu ni peponi. Kwa hiyo miongoni mwa majeshi ya Ibilisi ni hawa nafsi. Ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu, wewe nipe habari, waonaje mtu ambaye kwamba matamanio yake ya nafsi ameyafanya kwamba ndio Mungu wake, yani nafsi yake, matamanio yake ya nafsi yanapomuelekeza, wallah, naye ataelekea huko huko, yanapomuelekeza naye ataenda huko huko, matamanio yake ya nafsi. Mtume sallallahu alayhi wasallam aambiwa na Mwenyezi Mungu, wewe uonaje mtu ambaye kwamba ameyafanya matamanio yake ya nafsi ndio Mola wake? Mwenyezi Mungu asema afa anta takunu alayhi wakila, siku ya Kiyama utakwenda kumtetea mtu huyo. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa basarihi wa ala qalbihi wa basarihi ghishawa. Wewe unaonaje mtu kama huyo ambaye kwamba ameyafanya matamanio yake ya nafsi ndiyo Mola wake? Mwenyezi Mungu kwa kuwafanya matamanio yake ya nafsi ndio Mola wake, akapiga muhuri katika moyo wake, akapiga muhuri katika masikio yake, akapiga muhuri katika macho yake, ikawa sasa hasikii tena haki. Kwa sababu gani? Wewe si umefanya matamanio yako ya nafsi, umeyafanya matamanio yako ya nafsi ndio Mola wako. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatia muhuri, akapiga muhuri katika moyo wake. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, lengo letu haswa ni kuwazungumzia junudu Iblis, maaskari wa Iblis, pamoja na kuwa tumepita pita kueleza kilma cha junud katika Qur'ani kimeelezewa vipi, mara ngapi. Tumepita pita kuelezea junud, kilma cha junud kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia naye ana maaskari, lakini tukaeleza kwamba Ibilisi na yeye pia ana maaskari, na ndio ilikuwa ni malengo yetu kuwaeleza maaskari wa Ibilisi.
Tukapata kwamba maaskari wa Iblis, junudu Iblis, kwamba kuna mashayatini na miongoni mwa mashayatini hawa majini ni miongoni mwa mashayatini mfanya kazi ya Ibilisi alayhi laana, na kuna annas binadamu, na wao pia kunao baadhi ya binadamu na wao pia wanafanya kazi ya sheitani katika kupoteza watu, kutia watu wasiwasi, kutia fitna na kadhalika, katika mambo ya uovu, kuleta ufisadi na dhulma. Pia kunao watu wanafanya kazi ya Ibilisi, ili na sisi tujitahadhari tusije tukaingia katika junudu Ibilisi. Insha Allah taala, Mwenyezi Mungu atuepushe katika hili kundi ambalo ni junudu Ibilisi. Allah subhanahu wa taala atuhifadhi, atuepushe na kundi kama hili au na maaskari kama hawa wenye kumtumikia Ibilisi alayhi laana. Insha Allah taala, tumejaribu katika kuzungumza hiki kilima kichache kwa sababu ya dharura. Pia ilikuwa darasa si langu, ni la ndugu yangu ustadhi wangu Saad, lakini alipokuwa ametaadhar, basi ustadhi wangu Ustadh Abdurrazaq akanipigia simu kwa haraka haraka na tukaja tukajaribu kuzungumza hiki kilima kichache. Kwa hiyo ikiwa tumepata ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ikiwa pia tumekosa ni tafsiri zetu sisi wenyewe, na Mwenyezi Mungu tumuwafiq. Allah atupe ikhlasi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.